Sikilizeni wadogo zangu, la kwanza lazima mfahamu, Mungu alipomuumba kila mtu kuna kitu special alikiweka ndani yake. Changamoto tulionayo ni kukitambua hicho kitu maalumu ulichonacho. Na ndio maana kwa majira yako umezaliwa, ungeweza kuzaliwa miaka 50 iliyopita. Kwa nini wewe hukusoma wakati wanaanzisha Tambaza miaka 63 iliyopita? Na kwa nini wewe hukuwa mwalimu wakati wanaanzisha Tambaza? Maanake kila mtu amekuja kwa season yake, na kila season ina blessing zake. Na ndio maana ukirudi nyuma utakuta tumetoka kwenye dunia ya kilimo tukaingia kwenye dunia ya viwanda. Sasa hivi tumeingia kwenye dunia ya ICT, Information Communication Technology. Ukisikia wakubwa wanapigana kwa ajili ya 4G, 5G, 6G, maana hiyo ni dunia nyingine. Na ndio maana kizazi cha sasa kila mtoto unayemzaa utamwona 90% angefurahi kubaki na simu kuliko kukaa na mtu. Lakini kwa nini? Kwa sababu ndio generation inayokuja ya teknolojia. Sasa mara nyingi sana tumeshindwa kukuza tulichopewa na Mungu, tukakuza tunachokuwa instructed na dunia. Alafu unafika kazini, kazi yenyewe huipendi kwa sababu masomo uliyosomea huyapenda. Maana yake na matokeo ya creativity na innovation kwenye ofisi yanakuwa hayapo. Kwa badala ya kuwa faraja, baraka, adding value to that company, wewe unakuwa sehemu ya matatizo. Watu nafika hatua hawatamani kukutana na wewe kwenye ile ofisi, kwamba ni heri nisihudumiwe na yule mtu. Iko hivyo hata kwa walimu. Walimu ambao mmesomea professional yenu hii na mnaipenda kutoka moyoni, iko namna mnavyohangaika pia na mtoto kuelewa darasani. Wako baadhi ya walimu anaongea na ubao tu, yaani hata ule uwezo wa kuwageukia wale watu wanaoongea nao hana, hawezi hata kupata ile feedback ya eye contact, kwa sababu yeye mwenyewe anaona aibu kuwemo ndani ya darasa. Lakini wako walimu wengine anafundisha, akiona mwanafunzi haelewi anabadilisha mbinu, akiona mwanafunzi haelewi anabadilisha mbinu. Na ndio maana walimu wao wanafunzi wakifeli, mwalimu anajisikia vibaya. Sababu failure ya mwanafunzi ni failure ya mwalimu. Sasa hii yote inatokana, je, uko kwenye sehemu sahihi? Unachokifanya ndicho ambacho Mungu alitaka ukifanye, au umeingia sehemu kutokana na ugumu wa maisha? Kwa tunao upande wa polisi wako watu wa namna hiyo, tunao upande wa wanasiasa, tunao upande kila pahala wako watu ambao kilichowapeleka ni ugumu wa maisha. Na ndio maana asilimia kubwa ya watu siku hizi unamkuta alichosomea sio anachofanyia kazi, alichosomea kingine anafanya kazi nyingine. Sasa hiyo ni muhimu sana. Ndio maana wakati mimi nikiwa rais wa vyuo vikuu mwaka 2012 nilikaa na bodi ya TCU. Profesa Mchome ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba ndio alikuwa katibu mkuu mtendaji wa TCU. Nikawauliza swali, hivi kinachofanya mtu aende chuo kikuu kusomea ualimu, sheria, kusomea udaktari, ni kitu gani hasa? Ni yeye mwenyewe binafsi matakwa yake? Ni influence ya wazazi wake? Ni fursa ya ajira ya kwamba ukisoma program fulani una uhakika wa kupata ajira? Ni 10%? Ni namna tulivyotengeneza structure ya kupata watu mikopo kwamba ukisoma ukiwa mwalimu unapata mkopo moja kwa moja? Those are the questions ambazo niliwauliza. Nini kinachomdrive mtu kwenda kusoma taaluma fulani? Sasa nyinyi mlioko hapa inawezekana umeingia form 5. Kombi yako umeichukua kwa sababu baba yako alikuhakikishia kwamba ukisoma hii mwanangu tuna uhakika kupata kazi. Ila wewe mwenyewe upo tu kwa sababu mzazi ndio alifanya nini? Alitaka. Au umeambiwa ya kwamba ukisoma hii kwa sababu mjomba yuko benki au mjomba yuko sehemu fulani, uhakika wa ajira au uhakika wa 10% upo. Matokeo yake sio wewe unayosoma hiyo Form 5 wala form 6, anasoma baba yako, anasoma mjomba wako, lakini anasoma ofisi ile kwa ajira. Wewe hujawahi kuanza kusoma. Na dalili mojawapo nzuri, ukitaka kujigundua wewe mwanafunzi unachosoma ukipendi, angalia attendance yako darasani. Angalia unapokuwa na homework namna unavyoifanya. Alafu angalia ukitaka kujisomea peke yako hali inayokukuta. Una haja ya kwenda kuombewa wala kutafuta mganga wa kienyeji akusaidie? Kweli unasomea kitu cha kwako? Hayo maeneo matatu yanakutosha kukupa jibu la kwamba hapa nilipo sipo. Na kwa sababu hiyo, take from me, na kwa sababu hiyo ni ngumu sana kubarikiwa. Wachungaji watakuwekea mikono mpaka utaota kipara. Utafanya dua zote na kubadilisha maimamu na misikiti. Mungu ninayemfahamu mimi hajawahi kujicontradict. Hajawahi. Wewe chukua microphone hapo weka kwenye jiko la kuni. Chochea uone kama itawaka. Itakusaidia kupata moto. Matumizi tofauti. Maana Mungu mwenyewe alikuumba kwa matumizi maalum. Na ndio maana amekuleta kwa wakati. Sasa ukitaka kumuona Mungu anatokea kwenye mambo yako kirahisi, fanya kile ambacho Mungu alikuumbia. Kwa it's much better to discover who you are kabla ya dunia haijakutambulisha. Leo asubuhi nilikuwa kwenye kipindi kwenye channel moja nikawaambia, for more than 4 years watu wamejitolea kunitambulisha mimi. Wamechukua muda wao, wengine wamechukua vyombo vyao vya habari kunitambulisha mimi. Lakini sijawahi kupata bahati ya mimi mwenyewe kujitambulisha. Kwa mwaka huu nina mpango wa mimi mwenyewe Paul Christian Makonda kujitambulisha kwa watu.